Ungempa tena Yesu makofi tu mengi. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya usiku mzuri ambao ametupa, na tunamshukuru kwa yale ambayo yameendelea kutendeka katika madhabahu hii. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake wote katika madhabahu hii, wachungaji, Mchungaji George Fupe, Mchungaji Joash Aila, wainjilisti. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwabariki. Mpigie Yesu makofi tena kabisa. Lakini baraza la wazee, Mungu awabariki sana kwa nafasi yenu kila mmoja. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kila mtumishi katika madhabahu hii. Ni Ijumaa ya baraka, Ijumaa ya ajabu sana usiku wa leo, ambao tutaenda kumshukuru Mungu na tumeendelea kumshukuru kwa ajili ya yale aliyoyakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyeko kwa njia ya radio. Anayezungumza ni Mwalimu Injinia GOODLUCK Mushi. Kitabu cha Esta mlango wa 5. Kitabu cha Esta mlango wa 5 na ule mstari wa 2. Esta mlango wa 5 na ule mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyooshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Kitabu cha Esta ule mlango wa 9 na mstari wa kwanza. Esta mlango wa 9 na ule mstari wa kwanza. Hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipoadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Na tutulie tuombe. Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuinua E Mungu, katika jina la Yesu. Sante kwa ukuu wako, sante kwa uaminifu na upendo na uweza wako katika maisha yetu. Umetupa usiku wa ajabu sana leo, na asante kwa ulichokikusudia. Pende kusema na kanisa lako waziwazi na ujifunue katikati yetu kwa utukufu wako mkuu na malaika zako uliowatuma katikati yetu. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Pigie tena Bwana makofi mengi, haleluya. Usiku wa leo tutajifunza juu ya kibali cha Esta. Kibali cha Esta. Mwambie jirani yako, kibali cha Esta. Tutaangalia juu ya kibali cha Esta. Na tunapozungumza juu ya kibali, nataka uandike mambo machache yafuatayo. Kwa wale ambao tunaandika, mimi ni mwalimu, kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na sehemu unayonoti vitu vichache. Tunapozungumza juu ya kibali, kibali ni kukubaliwa kufanya jambo fulani au kitu fulani. Kibali ni kukubaliwa kufanya jambo fulani au kitu fulani. Kwa lugha nyingine, kibali ni kupokelewa. Kibali ni kupokelewa. Kibali ni kupokelewa.
Kwa lugha nyingine, kibali ni kupewa nafasi. Kibali ni kupewa nafasi. Kwa hiyo kibali ni kukubalika kufanya jambo fulani, au kibali ni kupokelewa, au kibali ni kupewa nafasi moyoni mwa mtu au mioyoni mwa watu. Alifika mahali Mtume Paulo akawaambia watu, nipeni nafasi mioyoni mwenu. Kwa lugha nyingine alichokuwa anawaeleza, alikuwa anawaambia nipeni kibali, nipeni nafasi mioyoni mwenu. Tulikaa kwenu kwa amani, tumekaa kwenu vizuri, msitunyime nafasi mioyoni mwenu. Kwa hiyo kibali ni kupewa nafasi moyoni. Na mtu anapokupa nafasi moyoni au watu wanapokupa nafasi mioyoni mwao, maana yake umepata kibali katika mioyo yao. Na ukishapata kibali katika mioyo yao, kuna vitu vinaambatana na hicho kibali. Kibali kikija kwa mtu au mtu akipata kibali, hakiji peke yake. Kibali kikija kinakuja na vitu fulani katika maisha ya mtu. Kibali kikija kinakuja na vitu katika maisha ya watu na katika maisha ya mtu. Jambo lingine muhimu la kuandika, kibali halisi chatoka kwa Bwana. Kibali halisi chatoka kwa Bwana. Kibali ambacho unapewa na Bwana, na baada ya kupewa kibali na Bwana ndipo kinakupa kibali kwa watu au kinakupa kibali mahali. Ujue kabisa ndicho kibali kinachoweza kudumu kuliko kibali unachopewa na watu bila Mungu kukupa kibali. Mungu anaweza akakupa kibali na ukapata kibali, lakini watu wanaweza wakakupa kibali lakini usipate kibali kwa Mungu. Wangapi tunaenda pamoja hapa? Kanisa, Bwana asifiwe. Hapa tunachong'ang'ana nacho hapa ni kwa habari ya kibali cha Bwana katika maisha yako. Kibali cha Bwana, sio cha mtu, sio cha mwanadamu. Tunazungumza juu ya kibali cha Bwana. Kibali halisi ni kibali cha Bwana, kile ambacho Bwana Mungu anampa mtu kwenye maisha yake. Na hicho kibali ambacho Mungu anampa mtu, huwezi ukashindana nacho ukakishinda. Hakuna mtu anayeweza kupambana na kibali ulichopewa na Mungu alafu akakiweza. Sana sana ataishia kwenye matatizo. Washindi wako wapi kwenye madhabahu hii? Atakayeshindana na kibali alichokupa Bwana kwenye maisha yako hata kiweza, lakini yeye ataishia kwenye shida. Kwa sababu nani awezaye kupingana na Mungu? Nani? Nani anayeweza kusema hapana Mungu akishasema ndiyo? Nani anayesema sio wewe wakati Mungu ameshasema ni wewe? Ni nani? Kwa hiyo unachotakiwa kujua usiku huu, cha kwanza ni kung'ang'ana kutafuta kibali cha Bwana, sio cha watu, sio kwa mwanadamu. Tafuta kibali kwa Bwana. Mungu akishakupa kibali, kibali kitakuja na mengine yote yanayohitajika katika maisha yako. Geukie jirani yako mwambie unahitaji kibali cha Bwana. Kabla ya kufanya unahitaji kibali. Kabla ya kuanza unahitaji kibali. Kabla ya kwenda unahitaji kibali. Kabla ya kujibu unahitaji kibali cha Bwana. Kabla ya kukubali au kukataa unahitaji kibali cha Bwana. Kabla ya kuanzisha biashara yako, kabla ya kuanza hiyo kampuni, kabla ya kuanza Hiyo nyumba unahitaji kibali cha Bwana. Watu wengi tunafikiri tunapotaka kuanzisha kitu tunahitaji kwanza vitu vya kutusaidia. Unahitaji kwanza kibali cha Bwana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Unapotaka kujenga nyumba usiwaze kwanza hela, tafuta kwanza kibali. Ukishapata kibali, kibali kitaleta hela. Wachache bado hawajaelewa. Kinachokupa watu ni kibali, lakini watu hawakupi kibali. Kibali kitakupa watu, lakini watu unaweza ukawa nao lakini wasikupe kibali. Ukawa nao wanakuchekea, lakini hawana una kibali kwao. Wanakuchekea ni wanafiki wakubwa. Hebu tupungiane namna hii kwanza. Mwangalie jirani yako, mwambie sio kila mtu amekupa kibali. Hata ukituona tunakuchekea, hatukupendi kihivyo hati. Oi. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Mwambie jirani yako, unafikiri umepewa na kibali na kila mtu? Yaani ni bora upate kibali kwa Bwana. Kwa mwanadamu hautafuti watu, unatafuta kibali cha Bwana kikupe watu. Ukitafuta watu utamchukua na Yuda. Tafuta kibali cha Bwana. Na nimetumwa usiku wa leo kukuambia unahitaji kutafuta kibali cha Bwana kwa ajili ya mwaka 2022. Unahitaji kibali cha Bwana. Watu wa Mungu sema amen. Na sina shaka Mungu atakupa kibali. Narudia, sina mashaka na hili, Mungu atakupa kibali chake kwenye maisha yako. Wangapi wanaosema hata mimi sina mashaka na hilo? Yaani liwake jua au ije mvua, lakini kibali cha Bwana utapewa na Mungu mwenyewe katika maisha yako. Washinde, hebu sema amen. Unahitaji kibali cha Bwana kwenda. Unahitaji kibali cha Bwana ili usome ufanikiwe. Unahitaji kibali cha Bwana ili maisha yako yawe sawa na Mungu anavyotaka. Kibali halisi chatoka kwa Bwana. Hakuna mahali pengine unapoweza kupata kibali halisi kama sio kwa Mungu peke yake. Nilitaka tuweke angalau nikuwekee utangulizi kidogo juu ya kibali. Lakini jambo la tatu la muhimu kabla hatujaenda kibali cha Esther, hakuna kibali cha bure. Mungu akikupa kibali kina kazi. Mgeukie jirani yako usoni, mwambie hamna kibali cha bure hapa. Yaani Mungu hajawahi kufanya hiyo biashara. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani Mungu ni mwaminifu kwenye hilo eneo, yuko vizuri. Hakupi bure. Ukiona umepata kibali kazini, kina kazi. Ukiona umepata kibali kwenye biashara yako, kina kazi. Ukiona umepata kibali kwenye huduma yako, kina kazi. Ukiona umepata kibali katika maisha yako, ujue kina kazi. Ukiona umepata kibali katika huduma, kina kazi. Ndio maana tuko hapa usiku huu, kwa sababu tunajua kazi mojawapo hatulali. Kwa nini? Ni jukumu la kibali. Mungu hakupi kibali bure. Usifikiri utakubalika bure. Mungu hawezi akakupa kibali cha biashara yako bila kazi. Hawezi kufanya kazi ya namna hii. Uliyeko katika madhabahu hii na unayetufuatilia kwa njia ya redio, utusikilize, sikia neno la Bwana. Mungu hawezi kukupa kibali kisicho na jukumu, kisicho na kazi. Ukiona umepewa kibali, rudi kwa Bwana. Mungu nisaidie kujua hichi kibali kina kazi gani. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Mwambie jirani yako, kibali chako kina kazi ya kufanya. Kuna watu ambao wanafikiri wakipewa kibali, wakapewa promotion, wakapewa nafasi mahali, wamepewa ili waite waheshimiwa. Sikiliza, Wako waliokuwa na sifa kuliko wewe, lakini hawakupewa hiyo nafasi. Umepewa wewe kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Usifike mahali ukafikiri ni ili tukuite mheshimiwa, tukuweke viti vya mbele mahali ili unapokaribisha ukae VIP. No way, una kazi ya kufanya kwenye hiyo nafasi Mungu aliyokupa. Kanisa, Bwana asifiwe. Wapo walio bora kuliko wewe, wapo wanaoweza kuliko wewe, lakini kwa nini wewe? Ni kwa sababu kuna kazi ya kufanya, na tumetumwa kukukumbusha ipo kazi ya kufanya. Kibali cha Esta. Hebu sema kibali cha Esta. Wako wapi ambao tuko pamoja hapa? Andika jambo la kwanza kuhusu kibali cha Esta. Kibali cha Esta, Mungu alimpa Esta kibali kilichompa kibali kwa kila aliyemwona. Mungu alimpa Esta kibali kilichompa kibali kwa kila aliyemwona. Lile neno Mungu alimpa lipigie mstari kama unaandika. Mungu alimpa Esta kibali. Lile neno Mungu alimpa lipigie mstari. Mungu alimpa Esta kibali kilichompa kibali kwa kila aliyemwona. Mungu alipompa Esta kibali, Esta naye alipata kibali kwa yeyote aliyemwona. Alipofika katika ile nyumba ya kuandaliwa wanawali wanaoingia kwenda mbele ya mfalme, mfalme achague malkia, alipata kibali kwa yule aliyekuwa anawaandaa wale wanawake. Na Esta akapata baadhi ya upendeleo akiwa kule ndani, na akapata muda mzuri wa kujiandaa. Na Biblia inasema Esta alikuwa mzuri, naye akavutia kuliko wengine wote. Maana yake mpaka wale wenzake waliokuwa wanaingia na wenyewe wanaenda wakiwa wanasema, lakini kwa Esta sijui kama nitatoka. Kwa nini Esta alipata kibali kwao? Kwa sababu Mungu alimpa Esta kibali, ndipo akapata kibali kwa watu. Lakini pia alipofika mbele ya mfalme, Biblia inasema Esta alipata kibali mbele ya mfalme kuliko wengine wote waliopita pale. Yeye ndiye aliyempendeza mfalme peke yake na akawa malkia. Lakini hakuingia na vitu walivyoingia navyo watu wengine, ila Esta aliingia na kibali cha Bwana mbele ya mfalme na akapata kibali mbele ya mfalme. Hakuingia kwa sababu ni mrembo sana, hakuingia kwa sababu alikuwa amepambwa sana. No, aliingia na kibali cha Bwana. Na alipoingia na kibali cha Bwana, mfalme akafuta mafaili ya wengine wote waliopita kabla ya Esta. Mungempa kwanza Yesu makofi ya kueleweka. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie umewahi kufikiri hili jambo. Mwambie tena, mwambie umewahi kufikiri hili jambo. Waliokuwa wametangulia kabla ya Esta walikuwa wangapi? Ni Biblia tu haijasema, lakini hawakuwa wachache. Wao wanafanya mchezo, waandaliwe watu kwa ajili ya kuingia kwa mfalme, kutafuta malkia. Hawakuwa watu wachache, na hatujui kabla ya Esta waliingia wangapi. Lakini Esta alipoingia alifuta mafaili yote kichwani mwa mfalme ya wadada wengine waliopita. Koma. Lakini Esta sio kwa sababu ni mzuri kuliko waliopita, kibali cha Bwana. Wako wapi washindi wa usiku wa leo? Mwambie jirani yako, sio uzuri ati, ni kibali. Kibali kilichokuwa juu yake mfalme, memory yote ilifutika, akabaki tu Esta, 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 Esta. Ghafla akamchagua Esta. Kwa nini? Kibali cha Bwana kilichokuwa juu ya Esta, hakukuwa na namna mfalme apepese macho tena.
Na ndicho kibali tunakiomba usiku wa leo. Kiende na maisha yako. Kiende katika maisha yako. Andika jambo la pili. Kibali cha Esta kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Kibali cha Esta kilikuwa kimebeba mambo yafuatayo. Maana yake kwa lugha nyingine, kibali cha Esta kilikuwa na kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, kibali cha Esta kilikuwa kimebeba uhai wa Wayahudi kipindi cha waraka wa amani. Kibali cha Esta kilikuwa kimebeba uhai wa Wayahudi kipindi cha waraka wa amani. Wakati Esta Mungu anampa kibali, kile kibali kilikuwa kimebeba uhai wa Wayahudi. Na unisikilize hapa, Mungu huwa anaandaa suluhisho kabla ya tatizo. Mungu huwa anaandaa solution before problem. Kabla tatizo halijaja, ameshaandaa suluhisho. Kibali kilichokuwa juu ya Esta hakikuwa cha bure. Mungu alishajua miaka kadhaa ijayo Wayahudi watakufa. Na wathiolojia wanasema kipindi kile Wayahudi walikuwa sehemu moja wote. Yaani Wayahudi wengi walikuwa pale. Kwa hiyo ule waraka ungefanikiwa, Wayahudi wote wangeuawa. Tofauti na leo wako wengi kila nchi, nchi mbalimbali wapo Wayahudi. Lakini kipindi kile ule waraka unaandikwa, Wayahudi wangekufa mno. Lakini Mungu alishamtanguliza Esta ndani kama suluhisho kabla ya tatizo. Na Haman akapanga mipango yake ikafanikiwa. Akapanga mipango yake ikapita. Nyaraka zikaandikwa. Wale wachawi wake wakasoma falaki zao, wakasoma yale ya kusoma wanayosoma wachawi na waganga, kwamba tunawamaliza tarehe 13 ya mwezi wa 12, huo mwezi wa Adari, wote wanatakiwa kufa. Juzi ilikuwa tarehe 13, tukawa na watumishi fulani, tukawa wote karibia wote tunaumwa. Wakasema basi leo ni tarehe 13, ni ile siku ya ubaya ambayo walikuwa wameandaliwa Wayahudi. Akasema watumishi kwa maandiko, wapendwa, Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wafe wale watu. Mungu alishaandaa suluhisho. Maana yake Haman alipokuwa ameandaa mipango yake, akipita huko nje akimuona Myahudi, anaona maiti. Woi. Anasema huyu tarehe 13 huyu naye ameisha huyu. Mordekai, wewe usininamie, lakini kuna waraka nakumaliza. Laiti angelijua Mungu aliye hai alishamtanguliza Esta na yuko kule ndani na wao. My God, my Lord. Kanisa, hallelujah. Esta yuko ndani siku nyingi kabla hata Hamani hajawaza mbinu ya kuandika, Mungu alishawahi. Mungu anaandaa solution kabla ya problem. Wakati maadui zako wanajipanga kwa gharama, it is too late. Mungu wako alishawaisha suluhisho kabla ya hilo tatizo wanalotaka kuleta kwenye maisha yako, na hayo mabaya yao hayatakupata kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea hapa? Sema ameni ya kueleweka. Washindi, haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu alishatangulia kabla yao. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana, anawaacha Bwana, wanaweka plani, wanaandika nyaraka, Mungu anawaangalia, wanakaa vikao vya siri, hata hawaui. Unajua kuna wakati mwingine niliwahi kumuuliza Mungu, wewe unaona mtu anakaliwa vikao vya siri, nyonga hao jamaa wakiwa huko kwenye kikao.
Oi. Wewe unasubiri mpaka barua zitoke uje kutuvuruga hapa. Nyongea umo umo. Mungu anasema hapana, nikiwanyongea kwa siri hakuna atakayenijua mimi ni nani. Nataka niwanyongee live live. Kila mtu ajue ya kwamba mipango yao imefika mpaka mwisho, lakini mimi ni Mungu wa last minute, nimetokea kwa ajili ya kuwakomboa watoto wangu. Wako wapi washindi kwenye madhabahu hii? Kanisa, haleluya! Tazama jirani yako, mwambie kibali cha Esta. Wanapanga mipango leo. Yesu alishakufa miaka 2000 iliyopita. Oi. Leo ndio wanapanga mipango eti wako kwa waganga. Bahati mbaya wako kwa waganga saa hii na wewe uko madhabahuni. My God. Mbona wana balaa? Yaani wewe uko mkesha hapa na wao wamepanda magari yao au wamepanda mabasi eti wapo kwa waganga. Watafia humo. Oi. Hivi unajisikiaje yani mbaya wako yuko kwa mganga saa hii na wewe ushaachilia sadaka tayari? Hebu muulize jirani yako, kwani wewe unajisikiaje? Kwa sababu wakijaribu kukutafuta kwenye chaneli zao hawakuoni, wataonaje huko kanisani? Na Mungu usiku huu awaonyeshe yeye ni Mungu wako. Kanisa, Bwana asifiwe. Kibali cha Esta. Jambo la pili, kibali cha Esta kilikuwa kimebeba hekima. Kilikuwa kimebeba hekima na utulivu wa kutatua changamoto ngumu katika maisha. Na kutajia baadhi ya vitu ili ujenge imani ndani yako, ujue kwa nini uombe kibali cha Esta. Kibali cha Esta kilikuwa kimebeba hekima na utulivu. Hebu sema hekima na utulivu. Hekima na utulivu wa kutatua changamoto ngumu katika maisha yako. Ile changamoto ya waraka wa amani, usifikiri ilikuwa changamoto ndogo. Fikiria wewe ni Esta, unaletewa taarifa ya kuuawa Wayahudi wote ukiwemo, kwa sababu na wewe ni Myahudi. Fikiria wewe ni Esta, alafu unaambiwa Wayahudi wote watauawa, tusaidie. Alafu soma Biblia yako. Esta anafika mbele ya mfalme, tena kinyume cha sheria. Mfalme anamnyoshea fimbo ya dhahabu kama ishara ya kupata kibali. Esta, mfalme anamwambia, Esta, una nini? Niambie. Sasa una presha ya mauti kwamba tunakufa, alafu mfalme atamke hiyo sentence. Ningekuwa mushi kipindi hicho. Woi. Nisubiri nini? Mfalme, tunakufa. Tunakufa. Lakini Esta alikuwa na utulivu ndani yake. Alikuwa na hekima isiyo ya kawaida. Akamwambia mfalme, hamna kitu, sihitaji nusu ya ufalme. Yesu Kristo, niache hela. Wow. Hebu tupungiane kwanza. Ngoja nisogee huku karibu. Wachaga mko wapi? Nusu ya ufalme babangu. Yesu irua. Naachaje hela? Ndugu anaambiwa hata nusu ya ufalme nitakupa. Alafu anamwambia mfalme, hapana, niandae karamu, wewe uandae tena msosi, na wewe chukua kwanza hela, alafu zungumza baadaye. Lakini alikuwa na utulivu ndani yake. Alikuwa na utulivu. Kuna mauti imeshatangazwa, mwinjilisti, mauti imeshatangazwa, lakini mtu ana utulivu. Anamwambia niandae chakula, njoo na amani tule. Piga msosi wa kwanza, wakala. Mfalme akamwambia, we una kitu? Niambie una nini? Kaambia hamna, Niruhusu niandae nyingine. Alafu uje na huyu jamaa. Huyu jamaa anaitwa Amani, usimwache, njoo naye. Amani akavimba kichwa, nafikiri kilifika Kimara kuanzia hapa. Hebu tupungiane wana wa Mungu. Esther alipata utulivu usiokuwa wa kawaida. We niambie, ushaulizwa na mtoa hukumu, ungemlipua hapo hapo. Lakini Esther akatulia, akaandaa chakula. Na alipoandaa chakula cha pili ule usiku, baadaye nitakwambia ule usiku baada ya mfalme kula msosi wa kwanza, nitakwambia nini kilitokea. Lakini Esther alipoandaa chakula cha pili, akaja Hamani. Hamani alipofika naye kwenye chakula, sijui alikuwa amevaaje siku hiyo, ameshatamba adui. Hamani ameshaandaa, ameshashauriwa na wenzie, akamwambia bwana, andaa kitanzi kwa sababu lazima anyongwe, lazima anyongwe. Akaandaa kitanzi pale, kikatulia. Hebu sema kikatulia. Hajakaa sawa, akaitwa na mfalme. Akiwa pale karamuni, mimi sijui, inawezekana Hamani alikuwa mlafi, sijui, lakini inawezekana ulaji wake si wa kawaida, kwa sababu swala la msosi lilimvutia kuliko vingine vyote. Nimealikwa kwenye karamu, mke wangu acha kabisa, karamu ya malkia, sifanye mchezo, niandalie nguo nzuri, nyosha, vunja kabati, unaenda kufa wewe. Hujajua ana kibali cha Bwana juu yake na kimeshampa hekima ya kukumaliza. Hamani amefika kwenye chakula. Mfalme alipoona kile chakula, Esther inaonekana alikuwa mpishi bwana. Unajua sio kila Esther anajua kupika. Jamani, mbona hapo taratibu, mbona mmeongea? Hebu tupungiane wanangu. Mwambie jirani yako sio kila Esther anajua kupika. Yaani kuna mtu akikupikia mchuzi wa samaki, unaweza ukasema huyu samaki anafufuka. Aanze kupiga makasia kule ndani kwa sababu mchuzi ni maji ni mengi, anafufuka. Hebu yaani unakula ugali unakuja kushikia mchuzi kwenye kiwiko huku pap. Mimi sijasema kitu jamani. Wainjilisti mnilinde, mimi sijasema kitu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani mwingine akikupikia chapati, kwanza sifa ya kwanza ya hiyo chapati ina vimacho viwili, viduara viwili papa. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni polygon. Na sifa ya tatu ni kama ile mikate isiyotiwa chachu ambayo ilikuwa inagawiwa kipindi kile cha Yesu kile. Mimi sijasema kitu. Umbo lenye pande nyingi. Yaani chapati unakuta iko hivi. Kama unajua kupika chapati, neema ya Mungu ikufunike. Mimi sijasema kitu, lakini tuendelee na injili. Haleluya. Lakini huyu mama inaonekana alikuwa anajua kupika. Mfalme alipoona kile chakula akasema, wapi Esther, una neno wewe, niambie kuna nini? Esther akamwambia, mimi na Wayahudi wote tumeandikiwa kuuawa. Mfalme akasimama kwa hasira akasema, na nani? Ni huyu huyu adui yetu mtesi. Sijui Hamani alishikiwa wapi, sio akawa ameshika juisi ya embe pamoja na nyama ya kuku, sijui. Aliposikia Hamani ikaishia mdomoni. Haleluya, haleluya. Hamani akashangaa ghafla. Esther amekaa kwenye nafasi yake, kibali chake kimefanya kazi yake. Ghafla Hamani ameambiwa huyu hapa ndiye adui yangu. Biblia inasema Hamani akashuka kwenye miguu ya mfalme, kwenye miguu ya malkia. Hey, mfalme akasema, bado unamsumbua malkia hapa hapa mbele yangu. Maana yake haukuwa tena msamaha, ilikuwa tena ni usumbufu. Shikamoo Yesu.
Mfalme akasema kuna nini hapo? Akasema kuna kitanzi Hamani alimwandalia Mordekai. Atundikwe kwanza Hamani, roho yangu itulie, ili nipate utulivu, afe kwanza huyu jamaa. Akatundikwa kitanzi kile kile alichomwandalia Mordekai, kitanzi hicho hicho akafia hapo hapo. Kama nawaona adui zako, yaani kama nawaona usiku wa leo wazi kabisa. Wangapi wanasema kama nawaona hivi? Yaani nakwambia kama nawaona wakuchukiao na wanaokutafutia ubaya, jinsi ambavyo huo ubaya hautakupata, jinsi ambavyo shimo walilochimba wao watakapotumbukia wenyewe. Mwambie jirani yako kama nawaona. Jamani, mbona hufanyi hivi? Mwambie kama nawaona. Hamani akafa. Lakini nachotaka tujifunze pale ni utulivu na hekima ya Esta. Watu wengi sana hata tulioko hapa tuna shida moja kubwa. Tunajua kabisa ili jambo natakiwa kulitatua. Nafanyaje? Natumia njia gani? Unaweza ukaanza kulitatua tatizo ndio ukaleta matatizo zaidi, ukaleta balaa kubwa zaidi ya lile lililokuwepo. Bora usingeligusa. Kitu gani kinakosekana? Hekima na utulivu. Lakini tunapoomba kibali cha Esta kinakuja na hekima na utulivu ndani yake. Wako wapi walio tayari kupokea hekima na utulivu hapa? Andika jambo la tatu. Mungu ameniruhusu nitaje angalau matatu alafu tutamaliza. Jambo la tatu, kibali cha Esta kilikuwa kimebeba kuuishwa kwa haki zilizoharibiwa au kufichwa. Kibali cha Esta kilikuwa kimebeba kuuishwa kwa haki za watu zilizoharibiwa au kufishwa. Mfalme, kwa ukienda kusoma kitabu cha Esta mlango wa 6 wote, utaenda kusoma kwa wakati wako, utaona baada ya mfalme kula kile chakula cha mara ya kwanza, Biblia inasema hakulala. Mfalme hakulala. Twende taratibu, ngoja nikusogelee karibu. Yaani huwezi sinzia na mimi, sisi tumesimama hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukiona jirani yako anasinzia, mshtue. Haleluya. Tunajua tumechoka, tupungiane. Mbona hatupungiani? Haleluya. Unisikilize. Mfalme alipokula kile chakula cha kwanza hakwenda kulala. Nataka nikuonyeshe nguvu ya chakula. Bwana asifiwe. Ukitaka kumpata mwanaume msosi. Ukipika ovyo, mimi sijasema kitu. Esta akapika chakula ambacho mfalme alipokula hakwenda kulala ise, alienda ofisini usiku, akaanza kukagua mafaili. Hahitaji sekretari, nguvu ya chakula. Brother, acha mchezo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Akakagua faili moja baada ya jingine. Ghafla akakutana na faili la Mordekai. Alipokutana na faili la Mordekai, akakaa vizuri, akalichambua, akagundua Mordekai amewahi kufanya kitu kikubwa sana kwa mfalme na hakutendewa haki yake. Kesho yake asubuhi kabla ya karamu, akamwambia Haman, njoo. Akaitwa. Kama njoo niambie, mtu aliyemfanyia mfalme 1, 2, 3, 4, anastahili kufanyiwaje? Unajua kwa kawaida mtu ambaye anajifanya yeye ndiye anajua ni yeye. Wapi? Mungu si mtu. Washinde, haleluya. Hamani akaanza kusema huyo mtu haki yake ya kwanza apande gari ya pili ya mfalme. Maana yake tayari ana cheo, maana yake apandishwe cheo. Apande gari ya pili ya mfalme, atembezwe mji mzima na watu wampigie saluti. Maana yake walimwambia watu wampe heshima yake, na akatoa vitu pale. Nimetumwa kwa neno la Bwana usiku wa leo kukuambia adui zako watakutangazia promotion bila wao kujua. Wanaopokea waseme amen hapa ya kueleweka. Washindi, haleluya. Adui wa Mordekai akatangaza promotion ya Mordekai. Mfalme akamwambia na afanyiwe hivyo bila kupunguza kitu Mordekai. Najua Haman alitaka kufloti, angekufa kwa pressure. Ni kwa sababu sina uhakika kama tutaenda upande mmoja. Ningemuuliza, alo rafiki, vipi siku ile ulijisikiaje Mordekai ulipomtajia kwamba yeye ndiye anachukua nafasi uliyokuwa unaitaka? Hata nieleza, lakini sasa hatujui kama tutaenda njia moja, maana alitundikwa ati. Tupungiane wana wa Mungu. Mwangalie jirani yako, mwambie alitundikwa yule. Kwa hiyo usijaribu kufikiri kama ni kukutana naye, usiseme hilo neno. Sema tu kama yuko mbinguni, labda in case Mungu labda wakati anakata roho pengine alitubu. Lakini ninachotaka nikwambie kwenye hii madhabahu, Haman adui wa Mordekai asiyetaka maendeleo ya Mordekai ndiye aliyetangaza promotion ya Mordekai. Hao hao wanaokupiga vita, hao hao wanaokutangazia ubaya kwenye maisha yako, hao hao kuna siku ambayo wataitangaza promotion yako na watatangaza kiwango chako cha juu. Wako wapi ambao wanapokea katika madhabahu hii ya Bwana? Nimetumwa kwa neno la Bwana. Ni kweli kibali cha Esta kilipigwa vita na adui akapambana nacho kukizuia, lakini maombi ya siku tatu yalimrejeshea Esta kibali ambacho kilimsaidia akatatua ile shida iliyokuwepo juu ya Wayahudi. Badala ya Wayahudi kufa, wakafa maadui zao. Tarehe ile ile ambayo ilikuwa imeandikwa 13 mwezi wa 12, ambayo ilikuwa imeandikwa Wayahudi wauawe, hawakuuawa Wayahudi, ila walikufa maadui Wayahudi. Kwa nini mambo yamegeuka kinyume? Kwa nini kibali cha Esta kina uwezo wa kugeuza ubaya wa siku ya ubaya ikawa siku iliyobeba mema badala ya kubeba mabaya? Wako wapi washindi kwenye madhabahu hii? Nami nimetumwa usiku wa leo kukutangazia kibali cha Esta, kukutangazia kibali cha Esta katika maisha yako, kwenye kazi zako, katika uchumi wako, katika kazi zako, kwa watoto wako, kwenye elimu yako, kwenye huduma yako. Ninakutangazia hicho kibali cha Esta. Na kibali cha Esta hakuna anayeweza kukuzuia. Hicho kibali kikupe hekima, kikupe utulivu katikati ya huo wakati mgumu unaopitia. Mungu akupe neema jinsi ya kuvuka hapo. Nasema kwa neno la Bwana, pokea kibali cha Esta, pokea kibali cha Esta. Wako wapi wanaopokea hapa? Pokea kibali cha Esta katika kazi zako, kwenye maisha yako. Hakuna atakayeweza kukuzuia. Hicho kibali kibebe uhai katikati ya mauti, kuwepa uhai katikati ya mauti. Washindi, haleluya. Matarishi wale wale waliokimbiza barua za mauti ndio hao hao waliokimbiza barua za uzima wa Wayahudi. Wale wale waliotumiana message umeisha, ndio hao hao watakaotumiana message umeinuka tena.
Mwambie jirani yako, sio wengine. Na ninamuomba Mungu wasiishiwe vocha. Woi na woi Yesu, wasiishiwe vocha. Wawe na bando la kutosha Mungu atakapoachilia kibali usiku huu. Yaani wawe na bando. Kuna watu hawanielewi hapa. Wawe na bando. Mungu wa majeshi, fanya mpango. Wawe na bando hati. Wawe na message buku za kutumiana kwamba jamani, yeye mambo yamebadilika huku. Hatuelewi kilichompata huyu mtu. Tulifikiri tumeshammaliza, tunashangaa ameinuka. Ni kibali cha Esta. Ni kibali cha Esta. Wako wapi wanaosema ni kibali cha Esta? Na hicho kibali tunakitangaza juu ya maisha yako. Hicho kibali cha Esta kiwe juu ya kazi zako, kiwe juu ya maisha ya kwako. Hakuna mtu wa kuzuia hicho kibali cha Esta kisifanye kazi kwenye maisha yako. Haki yako yoyote iliyoharibiwa mahali popote, Bwana akaiuishe tena na akaitafute huko huko ilikofichwa. Huyo mfalme hatalala. Wako wapi wanaopokea kibali cha Yesu? Anasema pokea kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mengi hapa. Washindi, haleluya. Wakikuuliza waambie ni kibali cha Esta. Kama kuna watu wamekupangia ubaya usiku huu, wameandika nyaraka za ubaya, kibali cha Esta kikabatilisha hizo nyaraka na hakitakupata kwa jina la Yesu. Palipo neno mauti tunanena uzima. Palipo neno uharibifu tunanena kuwezekana. Waliposema hutaweza tunasema unaweza. Waliposema hutafika tunawaambia utafika. Wako wapi wanaosema nitafika? Wako wapi wanaosema nitafika? Acha nikutangazie kibali cha Bwana. Wako wapi watu wa kibali hapa ambao wanasema kibali cha Bwana katika maisha yangu? Watashindana na wewe lakini hawataweza kushindana na kibali. Ulichopewa umepewa, aliyepewa kapewa, aliye nacho anacho, huna mwambie jirani yako basi ni sheria ya asili. Ngoja nisogee karibu nikwambie vizuri, sijakosea. Yaani aliye nacho anacho, kapewa. Asiye nacho hana. Law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Ni sawa na mtu unajua kabisa wewe sio mweupe, alafu unatafuta weupe, unatafuta balaa. Mimi sijasema, lakini Bwana asifiwe. Mimi sijasema kwa sababu unatafuta kuwa pundamilia. Wangapi wanamfahamu pundamilia? Wanakuta mtu usoni akivua viatu unakimbia kwanza, unasema Baba nitie nguvu, mai mai. Unatafuta shida ya nini? Kama we ni black, we ni black tu. Uliyepewa umepewa. Mwingine anaangalia vibaya, anaambia mtumishi jamani, mtumishi jamani, huu weusi najaribu kutafuta. Angalia, utakuwa pundamilia, utakwepana na muujiza wako. Kuna mtu atakuja kuvurugwa na huo weusi vibaya. Oi. Yaani hata lala kama mfalme. Mungu amekuumba mweupe, ndio ushapewa. Nilikutana na mmoja eti anatumia mkorogo. Sio hapa lakini kule. Hapa hawapo, kwenye mkesha huu wanaweza kuwepo. Hamna bwana. Tumeshaacha bwana, hawawezi. Kanisa, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie hamna. Mwambie wewe una shida wewe. Umetupungia mkorogo. Mtu anatumia mkorogo. Aliyepewa kapewa tu. Yaani nikishika mic nikitaka kuimba kama huyu hapa miaka 1000 sitakaa niweze. Aliyepewa kapewa. Lazima ukubaliane na law of nature.
Kubaliana na sheria ya asili, uwe wewe. Mungu katika jina la Yesu, Mungu ungeniumbaga mweupe au wapi? Bora uko hivyo hivyo. Uko hivyo hivyo, unatembea kama unatembea kwenye kamba. Angekuumba mweupe, tungekunywa maji. Mungu anaangalia hati. Tupungiane wana wa Mungu. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie hivi hivi ulivyo, kazi tunayo. Angeongeza. Na ndio maana tuko kwenye madhabahu kukuambia watu wanaopambana na ulichopewa wanajichosha tu, kwa sababu hamna anayeweza kunyang'anya Mungu alichokupa, kwa sababu uliyepewa umepewa, uliyebarikiwa umebarikiwa tu, hakuna wa kukulaani. Hata Balaamu alikataa kuwalaani Israeli pamoja na uchawi wake, akasema siwezi walaani waliobarikiwa. Na we hakuna wa kukulaani kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi wanaopokea hapa? Hakuna wa kukulaani. Watashindana na maisha yako, watapambana na wewe, watapanda, watashuka, litanyesha mvua, litakuja jua, lakini bado uko pale pale. Wako wapi wanaosema ya kwamba ninacho kibali cha Bwana? Washindi sema amen. Mtu anapambana na wewe anakuambia unajua nitakumaliza. Mwambie wazi, nimeshapewa, ndio nishapewa. Unajua nitakumaliza. Malize kwanza Yesu wangu, alafu ndio nimalize mimi. Wangapi wananisikia hapa? Kama wakimweza Yesu wako watakupata. Kama kwa Yesu hawawezi, watulie milele. Nimetumwa usiku wa leo kuwa disappoint maadui zako. I am here to disappoint them. Niko hapa kuwavunja moyo. Na ndio nimeanza kuwavunja moyo sasa. Kama hivi, kama ifuatavyo. Wale wote ambao wamejipanga kupambana na wewe 2022 wasikie neno la Bwana. Bwana atatupigania nawe utanyamaza kimya. Wamisri uliowaona 2021 hautawaona 2022. Wako wapi wanaopokea hapa? Washindi sema amen. Nisikilize Bwana, hatuvuki na maadui ambao washapitwa na wakati. Tunahitaji maadui wa viwango next year. Hawa wa huku wabaki. Tuanze kupambana na watu wa Mbeya wa Mbeya. Hiyo ilikuwa 2021. Mambo ya kuvaliana kanga. Ah, wapi? Kwamba tunapigiana simu. Tuone. Amesema wanakusema vibaya na wewe unajisikia vibaya. Huo muda usipoteze 2022. 2022 ni mwaka wa kazi. Ni mwaka wa kueleweka. Sio mwaka wa kwenda eti unaenda kwa sababu watu wamekusema vibaya, unaacha ibada. Unasema vibaya, unaacha kwaya, unaacha praise, unasema vibaya, unaacha kuimba, unaacha kujenga. Ukome. Waseme kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pita katikati yao. Endelea na kazi ya msingi iliyokuleta duniani. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Waliojipanga kukuletea fitna, waambie hivi, waambie wazi kabisa. Na ambao wamekaa mahali wanasema tunajua kabisa wataishi kwa shida, ni wakumbushe kwa wa disappoint au maadui zako. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Wako wapi wanaopokea hapa? Washindi sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie tunawavunja moyo. Mwambie tena tunawavunja moyo. Wapo wale ambao wanakusubiri uchoke mwinji, wanakusubiri uchoke, wanakuja wanasubiri uchoke, wanakuangalia, wanasubiri utachoka, lazima utachoka. Na wakumbusha, wamngojao Bwana Watapata nguvu mpya, wataenda kwa miguu wala hawatachoka. Baadaye watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kama wanakusubiri uchoke, pole yao. Hakuna mwenye mpango wa kuchoka hapa hata mmoja. Ni kazi kwa kwenda mbele. Injili, kazi, shule, hela. Usisahau hela. Mwangalie jirani yako, mwambie usisahau kuweka hela. Watu wengine wanafikiri hela sio kitu cha kiroho. Kama unafikiri natania, nenda duka la suti, sema katika jina la Yesu, suti namba 42 njoo. Haiji. Nenda wewe uone. Panda mwendo kasi, nenda pale kituo cha mwendo kasi. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu amenilipia tiketi. Uone. Panda daladala ya Mbagala, watu washavurugwa na foleni. Unafika pale unamwambia, oh, Yesu amenilipia. Utaenda kuosha gari aise. Utaosha gari. Wangapi wananielewa kwenye madhabahu hii? Kanisa, Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie hela. Mwambie na hela. Ndio. Tusiache kusema Yesu sawa, maombi sawa, neno, kazi na hela. Ndio. Mnaachaje hela? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Yaani huwezi ukamtumikia Mungu wako kwa raha kama hela yako haiko sawa. Yaani hilo ni jambo la moja kwa moja, tusianze kulipindisha pindisha. Yaani ibada ili itulie, lazima msosi uwepo nyumbani. Umewahi kufikiri dada yangu Edita hapo anaabudu, alafu ghafla katikati ya kuabudu ukakumbuka kodi? My. Unajua ibada inapoteaga eh? Wangapi wamewahi kukutana na kitu cha namna? Tuongee ule ukweli. Acha kuongea uongo. Yaani kuna saa ibada inapotea tu pap, unasema hivi kumbe hata nyumbani sijaacha kitu. Mungu mwaka ujao akupe kibali utakachopata na hela. Hizo connections ziwe pamoja na wewe, connections za hela, connections za kibiashara. Wako wapi wanaopokea connection hapa? Acha tusimame kwenye hii madhabahu tukutangazie connection. Pokea kwa neema ya Bwana, mpaka watumishi wa Bwana pokea. Washindi, haleluya. Ngoja mgeuke jirani yako mwambie na hela. Haleluya. Tulikuwa tunaendelea kuwavunja moyo, si ndio? Hatujawasahau. Wanafikiri tumewasahau. Hatujawasahau, tumewavunja moyo kwanza kwamba utapata hela. Wachache wamesema ameni hapo. Unajua kuna watu kwenye eneo la kupata hela, sijui imani yao inaendaga wapi. Utapata. Nani anayesema nitapata? Mwaka 2021 tulilia machozi kwa sababu ya uchumi kuyumba mahali fulani. 2022 Mungu atayafuta machozi yako. Ufanye biashara kwa namna ambayo hujawahi kuona katika maisha yako. Tunatangaza mipaka kufunguliwa, China, wapi, kila mahali. Mizigo tunaitangazia kuwahi kufika. Hatuna tena kusubiri zaidi. Tunatangaza kufunguliwa mipaka, mizigo ifike wakati sahihi na iuzike na watu warudi tena. Wale wanaopokea wako wapi hapa katika madhabahu hii? Tunasema pokea kwa neema ya Bwana. Washindi sema amen. Bado na wavunja. Unajua tunampitisha katika bonde la uvuli wa mauti, lazima atakufa. Waambie, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Akikuuliza zaidi mwambie sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Tunaendelea kuwavunja moyo. Kama Kuna watu wamekaa mahali wanasema ndio hawatakaa wapate mtoto. Tulisema 1 2 3 4, tunawakumbusha hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu, asema Bwana wa majeshi. Tunawakumbusha tu na tunawakumbusha, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asisinzie akulindaye, naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda na mabaya yote wanayoyapanga dhidi yako. Atakulinda kinyume na hayo mabaya. Washindi sema amen. Kwa sababu hiyo adui zako wanyamaze milele, tena wakome. Wako wapi washindi waliopokea hapa? Nani yuko tayari kivita? Nani yuko tayari kupambana saa hii hapa? Mwangalie jirani yako, mwambie uko kivita vita wewe kweli? Nataka usimame kidogo kabla ya kuingia kwenye maombi. Nataka praise team tusogee tena hapa.